Wakiwa wamemtandika coastalunion bao 2-0 na kwenda kuzungumza Juma Mgunda, kocha mkuu wa Gosi wa Ndima na benchi zima la Simba, anamsalimia Selemani Matola wakiwa na majukumu sawa kwenye timu ya taifa ya Tanzania kama makocha wasaidizi. Mkashasha, uchambuzi umekuwaje kwa dakika 45 hizi za kipindi cha lala salama?
Asante sana Tingo Afradio. Mechi imekuwa nzuri kama tulivyosema. Benchi la ufundi la Coastal Union nafikiri wamefanya homework vizuri, wamefuatilia mchezo vizuri first half, wakagundua yale mabao yaliingia kwa sababu kulikuwa na makosa mengi, lakini nafikiri plani yao ya hofu walioingia nayo ya kujiami zaidi na kucheza offside trick ndio imewagharimu kwa sababu walishindwa kuisimamia na kuitawala vizuri. Simba wakawa weredi wakaitumia ikawa faida, lakini second half unaweza ukaona wote wamecheza, Coast wanakwenda, Simba anakwenda. Shida ya Coast hawaingii ndani ya penalty box, wanaishia nje na Simba anachukua mipira wanaondoka. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu timu zote zinacheza mpira wa chini, ground football, footwork transmission ya maana sana, lakini uwanja wote unatumika, katikati, pembeni, kulia, kushoto. Kuna wakati mwingine unakuta uwanja watu wamesongamana pale katikati. Coastal Union makosa waliyofanya ni kwenye mwanzo wa ligi, mechi 12 za awali ziliwagharimu, mwisho wa siku wako hapa. Kwa matokeo haya Simba anafikisha alama 79, lakini katika utaratibu wa jumla, hata kama wengine wote watapata maksi zao au alama zao, wanaomfuata za juu kabisa, Yanga atapata alama 76, Azam atapata 70, Biashara ambayo iko nafasi ya 4 atapata 55.
76.
Waliobaki kuanzia kwenye 49 kuja huku chini wanangoja kudra za Mwenyezi Mungu na juhudi zao kwenye mechi zilizobaki. Na hasa sasa tunashuhudia kinyang'anyiro cha kushuka, cha kutoshuka daraja, kitu ambacho nafikiri kinatakiwa tujiulize sana, labda msimu ujao. Ubora wa ligi ni kwenye kugombania ubingwa, sisi tunagombania kutoteremka daraja. Kwako Ting Mugoa.
Bila shaka Mwalimu Kashasha, Coastal itakuwaje sasa, wanaweza kusalia ligi kuu?
Sioni kwa uchezaji huu wanaweza wakapambana wakafikia walao alama 40, labda 39, 40, kwa sababu alama za jumla Coast leo wamepoteza mechi ni 40, lakini juu yake yuko Gwambina ana alama 40 na wote wamebaki na mechi mbili mbili. Sasa tuwaombe Gwambina apoteze wao labda, lakini kumbuka kuna zama ya timu nne kwa wakati mmoja. Huo ndio mtihani ulipo. Ingekuwa ni timu mbili unasema Coast hawezi, lakini kuna timu nne bado. EF anaweza karudi chini, Gwambina akarudi chini, JKT Tanzania akarudi chini, ingawa yeye ana alama 42. Kwa hiyo mtu anayepambana naye ni wawili, EF pamoja na Gwambina, ambao wote bado wako kwenye nafasi ile ile inayokamatwa na zile nafasi nne kwa mujibu wa kanuni za shirikisho na hasa bodi ya ligi kwa msimu 2020-21. Timu Goa.
Mpaka hapo hatuna la ziada. Asante kwa kuya.